Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kama mimi ni nuru, Mungu ataniweka juu nimulike kote ili ile nuru ionekane. Kwa hiyo unapotokea au unapoingia kwenye maisha ya mtu, wewe ukiwa nuru, maana yake unafanya waone maisha yao kuwa mazuri kwa sababu ya uwepo wako. Kwa kama mimi ni nuru ya huu ulimwengu, katika huu ulimwengu mimi niko juu kuliko shetani, mfalme wa ulimwengu na giza lake. Kuna wengine wameokoka na wamwamini Yesu vizuri kweli kweli, akiingia kwenye kanisa fulani, akiona huu mfumo, anaona vitu viko sawa, akijaribu kutokea na kuachilia ile nuru, anakutana na upinzani. Usiogope mwanangu, Mungu amekuweka hapo kwa kusudi maalum. Wewe ni wa umuhimu sana kwenye hilo eneo. Unaposimama kuachilia ile nuru, wakinyanyuka, usiogope. Kuna mambo ya watu yanaharibika, wakifikiria yameharibika tu, wakati kuna giza imeingia. Ila ninatamka nuru kwako kwa jina la Yesu. Ninakutamkia nuru ya Kristo kwako kwa jina la Yesu. Ninaitamka nuru ya Kristo kwako kwa jina la Yesu. Mimi ninaposimama kama nuru ya Kristo, Mungu anatukuka. Waza ile pete imerudi, waza simu imewaka, waza kompyuta imewaka, yule mtu atanyamaza? Lazima atamtukuza Mungu. Mungu akuinue, Mungu aachilie nuru ndani yako. Ninakuombea uwe nuru leo katika jina la Yesu. Ninakuombea uwe nuru katika jina la Yesu. Ile nuru ya riziki iyamtia mtu nuru, aje hapo ulipo na wewe upate hiyo nuru katika jina la Yesu.